Mwandishi Boren Ngeti anaandika makala akisema, kifo cha Magufuli, huruma na msamaha wa Rais Samia umevuka ubinadamu. Mwandishi anasema, nimetanguliza sala kabla sijaandika makala haya mkimsihi Mungu aniondolee woga na hofu ili niongozwe na ile falsafa yangu ya kusema ukweli hata kama ukweli huo unaweza kuhatarisha uhai wangu. Nimejipa jukumu hilo nikiamini kwamba huo ndio mchango wangu kwa taifa langu la Tanzania. Pia kufanya hivyo ni kujiweka karibu na hala, maana nitakuwa nimejitenga na unafiki na uzandiki ili washeheni baadhi ya viongozi wa serikali na CCM. Naam, Rais Samia Suluhu Hassan alipotimiza mwaka mmoja Ikulu, niliibua mjadala huu kupitia gazeti moja la kila wiki, lakini ulizimwa kiaina na nikanyoshewa kidole cha wewe kaa kimya. Nami nikaufyata mkia wangu, nikasema niseme kupitia andiko la kitabu, nako nikapigwa pini na wenye nguvu. Katika hali isiyo ya kawaida kuonesha kuwa Mungu analipenda taifa la Tanzania hakuna mfanoe, amemtumia mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo kuibua upya mjadala. Labda safari hii mjadala unaweza kushika hatamu, maana umeibuliwa na CDF mstaafu na si Yahe Boleni aliyejua asiyejua kitu. Ninaamini safari hii mchawi atajulikana, maana CDF mstaafu Mabeyo ametupa pa kuanzia. Hii ni siku chache katika kuadhimisha miaka mitatu bila hayati John Pombe Joseph Magufuli PhD. Mabeyo amesema baada ya Magufuli kufariki kulikuwa na mabishano ya nani achukue hatamu za uongozi. Mabeyo akatumia lugha ya kihekima kuepusha shari akisema kuna baadhi ya watu walisahau katiba inasemaje ikitokea rais aliyeko madarakani amefariki au ameumwa akashindwa kutekeleza majukumu yake, nani anachukua nafasi yake? Baadhi ya makada wa CCM kupitia gazeti la Raia Mwema la tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024 wametaka hao watu ambao walijadiliana Samia asichukue hatamu za uongozi ni kina nani na wachukuliwa hatua kali, maana walitaka kuingiza taifa katika machafuko ya umwagaji damu. Swali linalotafutiwa majibu ni ya kina nani? Nia yao ilikuwa nini? Kama hawakutaka Samia awe rais, basi walimtaka nani? Je, kiu yao ya huyo mwingine kuwa rais imeisha? Kama haijaisha, ni kwa namna gani Rais Samia Suluhu Hassan yuko salama kimedani? Ili kupata majibu ya swali hili, tutafanya uchambuzi kwa kutalii baadhi ya matukio toka kuumwa, kufariki na kutangazwa kifo cha hayati Magufuli. Baadhi ya maswali ama utajijibu kimoyomoyo au Samia atajibu mwenyewe. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba roho ya huruma, upendo, kusamehe alionayo Mama Samia hakuna binadamu mwingine wa kawaida angeweza, na hasa katika tawala hizi za Afrika zilizojaa malipizi na visasi. Nikiri kwamba hata mimi Bolen nisingeweza kuvumilia yaliyotokea kabla na baada ya kifo cha Magufuli. Kubwa la pili ni msimamo wa kiapo alioonesha Mabeyo. CDF Mabeyo kwa ushawishi, kwa ushauri wa Jakaya Kikwete na CDF mwingine Davis Mwamunyange uliweza kufanya katiba kufunuliwa, kusomwa na kusimamiwa. Ikumbukwe waliojua kifo cha JPM walikuwa ni CDF, IGP na DGIS kwa mujibu wa Mabeyo. Hivi Mabeyo angeamua kuchukua madaraka, nani angemkatalia? Twende hatua kwa hatua. Na hapa niongee na Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe. Ziara ya makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ya mkoa wa Tanga haikuwepo kwenye ratiba mwezi Machi 2021. RC Shigela anaweza kuthibitisha hili. Samia anaweza kuthibitisha pia kwamba ilikuwa ziara ya ghafla, maana alikuwa likizo kwake Kizimkazi Zanzibar. Ndiyo maana hakuna la maana alilozindua. Kwa nini alipewa ziara ya ghafla? Je, alikuwa akifichwa jambo? Ukweli utakaojisimamia huko tuendako ni kwamba Samia aliambiwa umauti wa JPM, lakini si kifo chake, si kifo chake. Rejea kauli yake. Rais ni mzima, suala la kukaguliwa kaguliwa ni jambo la kawaida. Tarehe 8 helikopta za jeshi la wananchi wa Tanzania zilikatiza anga la Dar es Salaam zaidi ya mara 13, jambo ambalo si la kawaida. Na hapo nikaandika katika mtandao, tangazeni tu Huyo keshatuaga kafa, ikifuatiwa na hashtag pumzika mkuu. RPC Lazaro Mambo sasa alinitia ndani na msukosuko, na ndani ya siku 3 nikaachiwa nikipewa mbinyo nikisema nani aliyekufa. Hoja yangu hapa ni kwamba tarehe ya kifo cha JPM si la maana katika mjadala huu alioibua CDF mstaafu Jenerali Venance Mabeyo. Hata hivyo, kwa njia zake za kiintelijensia, makamu wa Rais Samia alijua kifo cha rais wake, lakini alisubiri njia rasmi za mawasiliano za kiitifaki. Samia anakumbuka watu watatu waliomfuata Zanzibar kumpa taarifa za mgonjwa, wakimtaka aidhinishe pesa bilioni 50 za kwenda kuokoa maisha ya mgonjwa jijini Nairobi nchini Kenya. Udadisi unaonesha kuwa ziliidhinishwa. Rejea spin doctoring iliyofanywa na televisheni ya Al Jazeera kwamba mtu mashuhuri kutoka Tanzania aonekana akiingizwa Nairobi hospitali na inadhaniwa ni Magufuli. Kumbe baba Jessica yuko Mzena. Huku kulikuwa ni kuhalalisha matumizi ya bilioni 150. Katika kikao hicho nyeti zinaonesha kuwa Samia pia aliomba kuidhinisha bilioni 360 kulipa watu wa SGR ambao certificate yao ya malipo ya awali ilikuwa imeiva na kupitiliza, na Samia kutisha tisha, tukiendelea kuwachelewesha watatupiga penalty, ukizingatia mkuu wa nchi hali yake ni mbaya. Alipo Rais Samia anajua kuwa alilikataa na kusema hapana, ila SGR alisubiri, ila la matibabu chukueni haraka. Unaweza kugundua moyo wa huruma aliokuwa nao mama huyu. Alikuwa tayari kufanya lolote kuokoa maisha ya Magufuli, mengine baadaye. Na hisi machozi kwa moyo huu wa huruma na upendo. Hapa ndipo patamu. Kaa kwa utulivu. Makamu alimuuliza mmoja wa wajumbe hao watatu ambaye msomi wa sayansi ya siasa jina lake likitaka kufanana na rais mteule wa Senegal kwamba hatuombei itokee, lakini ikitokea unashauri nini? Msenegali huyo mwenye asili ya CAF alijibu, katiba yetu iko wazi kwamba akifariki rais anayetangaza kifo chake na kisha kuchukua mikoba ni makamu ambaye ni wewe, lakini kutokana na utamaduni wetu, mazoea yetu, umma hautatuelewa rais kuwa mwanamke. Kwa hiyo tunafanyaje? Udadisi unadai alijibiwa, hali itabidi hapa itabidi ujiuzuru ili chama kimtafute makamu, na makamu huyo akisha kutangaza kifo ikitokea ndiye atachukua madaraka na atahakikisha unarudi kwenye nafasi yako. Kwa kipindi chote hicho cha mchakato, rais angekuwa anaendelea vizuri na anachapa kazi. Kwa haraka haraka unaweza kuona ni kwa namna gani Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anapotea mazima katika ulingo wa siasa. Je, wewe ungeweza kumsamehe mtu wa namna hii? Roho ya Samia ikapimwe, si binadamu wa kawaida. Maana mtu ambaye angekuwa rais anaye na anakunywa naye chai asubuhi. Samia anaposema 4R ikiwemo reconciliation, si na upinzani bali ni ndani ya CCM. Ushahidi ni huu hapa. Rejea kauli hizi mbili za Samia akiwaapisha makatibu wakuu Ikulu. Naomba kujua ripoti ya fedha za matumizi kati ya tarehe 17 mpaka tarehe 30 mwezi wa 3 2021. Hii ni salamu za fedha zilizompeleka mgonjwa hewa Nairobi. Kauli ya pili, aliyesimama mbele yenu ni rais mwenye jinsia ya kike. Hii ni salamu kwa bwana yule aliyehofia utamaduni wetu. Msimamo wa Samia wa reconciliation inanifungua mdomo nisitamke hadharani majina na anwani yao ya makazi. Lakini je, hamu ya kundi hili limeisha? Ukweli ni kwamba watu hawa wakiongozwa kiongozi mkubwa sana hawakuamini asilani kwamba Samia mwanamke angeweza kufikisha nchi hii katika mafanikio makubwa namna hii ndani ya kipindi kifupi, kiasi kwamba wengine tunauliza alikuwa wapi? Kundi hili kwa sasa linaweweseka lisiamini kasi ya maendeleo. Lipo swali lingine la msingi linalohitaji andiko linalojitegemea. Je, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza kifo cha JPM saa 5:57 usiku akiwa wapi? Mpiga picha pekee wa TBC1 anaweza kutoa jibu. Je, baada ya kutangaza alikwenda wapi? Saa chache kabla ya kutangaza kulitokea nini? Haya anaweza kujibu CDF mstaafu Mapeyo. Majibu yake yana umuhimu, maana ndiyo yalikuwa tamati ya kumzuia Samia asiwe rais. Baya zaidi, kundi hili linadhani Samia hajui sarakasi zote zilizokuwa nyuma yake, na anaposema mimi ni mama, wote ni watoto wangu, sina kundi, ni kauli ya msamaha ambayo kwa mwenye kujitambua anapaswa kumuunga mkono Samia katika harakati zote za kuwaletea maendeleo wananchi na si kumhujumu kama baadhi yao wanavyofanya. Hata mimi nimewasamehe, japo mjadala uendelee. Siku mzuka utatupanda, tutawavua nguo hadharani. Mjadala unaendelea. Safiri na Samia 2025, tarehe 27 mwezi wa 3 2024, Bagamoyo. Ni mwandishi ni Boleni Ngeti ambaye ameandika makala hii, nami nimeona nikusomee, ambayo inasema kifo cha Magufuli, huruma na msamaha wa Rais Samia umevuka ubinadamu.